Anzisha mimi na wewe, nimepita nimeona wengi, jua moyo umekuchagua wewe.
Ya, naam. Kama wewe ni mpenzi wa mziki hasa wa Bongo Flava, basi kibao hiki kitakuwa kinakukumbusha mbali sana kipindi kile cha miaka 2006, 2007. Kibao hiki kilifanya vizuri sana, kilitesa sana na kikafanya vizuri katika soko zima la East Africa. Ningependa tuangalie historia yake fupi, challenges zake, mafanikio yake pia, kwamba nani kaifanya, imeendwa vipi, ilifanyika vipi, ilikuwa vipi mpaka hii ngoma ikafanyika. Mwanzo kabisa, mtunzi mtayarishaji wa ngoma hii anaitwa JI. Ngoma yenyewe imefanywa kwa producer Lil Ghetto. Ni Lil Ghetto alikuwa ni artist, ni msanii na bado alikuwa ni producer vile vile, alikuwa katika kundi la Offside Trick na alikuwa ni producer. Kuzaliwa kwa ngoma hii, ngoma hii imezaliwa pale kwa producer Lil Ghetto na mtunzi ambaye ni JI alikuwa asifanye hii ngoma bwana. Nikusanue tu kwamba JI alikuwa ameenda na wenzake wakiwa kadhaa na walikuwa watengeneze kundi lingejiita A-Boys, ambapo walikuwa wafanye ngoma kadhaa pale, lakini kwa sababu producer anakuwa na sikio la tatu, basi alimsikiza JI katika sikio la tatu na akaona bwana, huyu jamaa ako na kitu kingine tofauti. So alichofanya Lil Ghetto, alimpatia jamaa ofa, akamwambia bwana, nakupa ofa ya kufanya ngoma yako kama wewe, na hapo ndio opportunity JI aliona hapa ni pa kutusua. Akakuja bana, walikuwa wafanye ngoma moja ambayo ilikuwa inaitwa Salamu Zao, lakini sasa JI aliona nisifanye hii ngoma, nijaribu kufanya kitu kipya kwa sababu nimepewa opportunity. So alikuja akaandika Kidato Kimoja, lakini sasa Lil Ghetto hakupendezwa na idea ile, akaona kama kijana anapewa opportunity alafu anaharibu, anafanya kitu kingine. Lakini baada ya kupewa nafasi na kuamua kusikiliza ile ngoma, Lil Ghetto mwenyewe alikubali na akasema bwana, hapa tunaweza fix. Tukaeka jamaa mmoja ambaye ni hatari sana. Jamaa akaitwa mpiga vinanda, kama hivyo vinanda unavyovisikia hapo. MK bana ni jamaa mmoja ambaye alikuwa akipiga sana vinanda za taarabu kule Zanzibar. So ile ngoma ikatulia ikakuwa sawa, lakini kwa sababu mwisho wa siku JI hakuwa ni msanii mkubwa, ubunifu pia usingekuwa mkubwa sana kumaliza ngoma moja yote atago. So kitu alichofanya aliacha ngoma hanging kidogo, na ikabidi Lil Ghetto akamwambia bana, kuna jamaa ambaye anaitwa Muda Chris anafanya vizuri sana. Sasa Muda Chris anaweza kaingia katika hii ngoma na akafanya mambo makubwa. Lakini Muda Chris alivyokuja akasema, akaingiza verse yake akasema bana, hii ngoma kodi zangu haziingiani bana, niwache ngoma kama ilivyo. So ikabidi Lil Ghetto amwambie JI, utamalizia ngoma wewe kama wewe. Sasa kwa sababu ile ya kuhepa hepa kuja moja siku nyingine kuja hivi, ile siku ambayo JI amejipanga kuja kumalizia ngoma akamkuta tayari Lil Ghetto ameshaingiza verse, na ndo hapo unakuja kusikia
Naamini unanikumbuka hizo dharau unoleta.
JI akaona ni verse kubwa, ni verse nzuri, na akasema inaza flow, akaingiza tu harmony ndani na kitu kikapaa, kitu kikakuwa kikubwa. So mwisho siku JI akapewa ngoma yake, lakini cha ajabu ni kwamba hii ngoma alikaa nayo miezi 3 ndani hakuitoa. Akaamua kutoka mpaka akaenda Zanzibar kwenda kidogo kula bata, kurudi mwisho wa siku akaenda akapatana na jamaa mmoja anaitwa H Bizo. H Bizo alikuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri kipindi kile, akakuja akasema basi acha turudi Zanzibar. Kurudi Zanzibar ndio JI akamsikilizisha H Bizo ile ngoma. H Bizo akatoa wazo kwamba katoe CD bwana, hii ngoma ni kubwa, usilalie, ni ngoma ambayo itakupatia mafanikio. Basi akaamua kusikiliza na akaamua kwenda kuifanyia, akaenda kuitoa kwa CDs, kanunua CD akaifanyia bani, akapeleka studio za Zanzibar pale. Maajabu ya hii ngoma, ile siku ambayo imepelekwa, JI yeye kama yeye alipata kuisikiliza mara 7 tofauti kwa siku hiyo ya kwanza. So ngoma ikaanza kupenya, ngoma ikaanza kwenda, ngoma ikafanya vizuri, ikapanda Tanzania yote, ikapenya, ikaingia Kenya, ikaingia Tanzania, Uganda, ikakuwa inafanya vizuri. Hiyo ni audio, upande wa audio. Sasa ningependa pia tuangalie upande wa video wa hii ngoma. Hii ngoma, director wa hii ngoma anaitwa Adam Juma. Adam Juma ni pioneer wa mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na ningependa nikufahamishe kwamba Adam Juma ndio director pekee ambaye alitoa Tanzania katika mfumo ule wa kizamani akaileta Tanzania katika mfumo wa HD. So ni director mmoja wa kuheshimika sana. Asa Wakati hii video inafanyika ni kwamba Adam Juma alikuwa amekuja Zanzibar kwa lengo la kufanyia ngoma, kuwafanyia video Offside Trick, na pia vile vile alikuwa na project yake ilikuwa inaitwa Ngoma, ambayo ilikuwa ni movie. Alikuwa anataka kufanya movie ambapo ilikuwa inahusisha wasanii ndo wange act katika ile movie, wanafunzi ndo wange act katika ile movie. So kwa hii ngoma ya Kidato Kimoja, kwa sababu maudhui yake alivyoisikiliza akaona iko sawa na akaona ni ngoma kubwa na director anajua ngoma kubwa, akasema basi nitaifanya, na vile vile bado akasema ataendelea kufanya na ile project yake ya ngoma. So lakini kwa sababu maudhui yanaingiliana, akaamua basi moja kwa moja wale wale ambao watafanya hii ndio wao watacheza katika hii scene. So challenge ambayo ilikuwa kidogo pale ni kwamba ilibidi JI akuja fanya hii video kwa mikupuo mitatu tofauti, siku tofauti, ndo at least apishe pia scene za movie ziendelee. Mel Vixen pale ni jamaa mmoja anaitwa Jelly wa Rhymes, bado alikuwa ni msanii mzuri sana pale Zanzibar, alikuwa anafanya ngoma zake kadhaa. Ngoma ikafanyika, Adam Juma akafanya yake kama yeye, akapiga vizuri. Ni kwamba video ikaisha baada ya mikupuo mitatu, video ikasonga, ikaingia vyomboni, ikasonga vizuri, ikafanya vizuri kabisa, ikauza vizuri kabisa. Moja kati ya mafanikio ya ngoma hii ni kwamba JI alipata shows nyingi sana Kenya, Tanzania, Uganda. JI akafanikiwa na hata akaweza kufungua Kenya maduka kadhaa ya nguo na akaendelea na biashara zake zingine. Bwana, kitu kimoja ambacho ningependa pia kukusanua ni kwamba Kidato Kimoja ni ngoma ambayo ilifanywa katika msimu wa Ramadhani, na mimi nikaona msimu huu wa Ramadhani ni kuchanue kuhusu ngoma ya Kidato Kimoja, na hayo ndo makubwa na machache ya Kidato Kimoja. Bwana, kama kuna ngoma yoyote una feel au ya TBT ya kitambo, ya sasa, ya vipi, ungependa tuichambue, ungependa kusikia historia yake, ungependa kuifahamu zaidi, basi usiogope kunisanua hapo chini, niambie katika comment zako, mimi nitaingia, nitaifanyia kazi, nitaichambua. Mziki tunaujua, tunaufanya, tunauelewa zaidi, na kama kawaida hatuwezi acha, au sio bana? Letu ni wewe upate burudani na sisi pia. Basi ndio mwisho wa kuichambua Kidato Kimoko ya kwake JI.
Tulosoma wote kidato kimoja.